Wa ashhadu
Wa ashhadu anna
anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasul
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi
na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu
bila kulazimishwa ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Onyesha moja mmoja, naye ni Allah.
mmoja mmoja, naye ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Tayari haya ushakuwa Muislamu. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mja
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Yesu mja
kiumbe, mtume wa Mungu.
kiumbe mtume wa Mungu.
Takbir! Kwa hayo machache ushakuwa Muislamu tayari, kwa kukubali Mungu ni mmoja na kubali mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, Muhammad mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, Ibrahim mtume wa Mungu, mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kukubali kwao na ukamkubali Mwenyezi Mungu mmoja, tayari ushakuwa Muislamu. Basi ulikuwa unaitwa John, sasa hii utapewa jina mpya 62:2 Isaia. Sikiliza hiyo habari, kisha uwe Muislamu biidhnillah, uchague jina nzuri. Majina yako mengi, yako mengi. Kuna Muhammadi, kuna Idris, kuna Musa, na majina ya Waislamu leteni, mpatie asome Isaia 62:2. Isaia 62 tu kama sijakosea.
62:2 Inasema na mataifa wataiona haki yako.
Inasemaje? Mataifa wataiona haki yako, ushachukua njia maamuzi ya sawa.
Inazidi kusema na wafalme wote watauona utukufu wako,
Utakuwa mtukufu tayari, umesamehewa madhambi yako, nawe jipya mpe majina ni kwa ajili ya kujuana.
nawe utaitwa jina jipya. Anayo
Utapewa jina mpya sasa ya Kiislamu ili watu wakujue ni Muislamu. Sawa eh? Ungependa jina gani? Yako mengi. Musa ni Muislamu, Ibrahim, Yahya, Ismail, Isa, Muhammadi. Jina gani ingine? Yusuf. Gani ingine?
Zakaria,
Isa, Jibril, yako mengi tu. Ungependa jina gani rafiki yangu?
Omar, Muhammad.
Muhammad. Takbir, takbir!
Allahu.
Bas utakuwa unaitwa Muhammad. Amechukua jina anaitwa Muhammad. Wakati ulikuwa unaitwa John, sasa maghrib haijaisha, sasa unaitwa Muhammad. Uliamka ukiwa si Muislamu, lakini biidhnillah leo unalala ukiwa Muislamu. Takbir! 9:23 Qur'ani. Sikiliza maneno hiyo. 9:26 Qur'ani kama sijakosea.
9
Ndio niende kwa 9:26. Sikiliza hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Kisha kuna huyu bwana naye amekaa hapo, sijui anataka kuwa Muislamu. Soma hiyo 9:26.
26 inasema kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake.
20 ngapi nasoma?
9:26.
27. Walisamehewa madhambi wakisilimu. Soma 27.
27 inasema kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu
Baada ya haya Mwenyezi Mungu
atawasamehe awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
watafanyaje? Watasilimu. Mpe.
Anayo
Sasa ushasamehewa, maadamu ushasilimu, basi Mungu ameshakukubalia, ushasamehewa madhambi yako, kuanzia leo huna dhambi. Sasa leo unaanza kuandikiwa. Na Uislamu una msukosuko mwingi sana. Usijaji Uislamu kupitia Waislamu. Waislamu ni binadamu, anaweza akakosea, lakini Uislamu haikosei abadan. Ndo dini ya Mungu, ndo dini ya haki. Unaweza kumkuta mtu katika dini uliyokuwa nayo mbaya, ile dini isiyokuwa ya Mungu, unaweza kumkuta kuna mwingine hapa akafanya maovu kama yale. Ulikuwa unaona watu wanakunywa pombe, si ni kweli? Ukakuta Muislamu mwingine anakunywa pombe, sio Uislamu, huyo ni Muislamu amekosea, sawa eh? Muislamu akikutukana si Uislamu umekutukana, ni mtu binafsi amekukosea, si ni kweli? Sasa umefuata dini ya Mungu inaitwa Uislamu. Welcome my friend. Mpe huyu naye nimsikie na yeye.
Ndugu yangu, vipi na wewe?
Nzuri sana.
Unataka kuwa Muislamu kama yule?
Hapana, si sahi.
Bado. Hebu mpe yule wa mwanzo kama na chukua kitu uje hapa. Mpe yule. Rafiki yangu ushaamua?
Bado bado.
Bado unafikiria fikiria. Kama yuko mwingine anataka kuwa Muislamu aje. Waislamu takbir. Takbir.
Allahu
Sisi yetu ni wama alaina illa albalaghul mubin.
Illa albalaghu mubin.
Wewe fikiria swali ya kuniuliza. Swali ambayo inaweza ikakufanya ukatoka katika madhambi ulio na ikakutoa katika dini ulionayo uje katika haki. Waislamu takbir.
Allahu Allahu.
Takbir. Mimi narudi kwenu, kazi yetu sisi tushamaliza, tushafikisha, lakini Uislamu wa zama hii ni tofauti na Uislamu wa zamani. Huyu bwana tayari ashasilimu. Wangapi wamesikia raha? Raha sio raha. Takbir, takbir. Kwa dakika chache tushapata mtu, na ndio hivyo, kila siku watu wanaingia katika dini, na huyu akisoma dini huenda akaenda akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, tena hiyo sijida Allah akakubali, na wewe ambaye ulikuwa ni sababu ukawa unatoa gharama kwa ajili ya hii dini, Allah akakulipa insha Allah. Mimi nataka mtu mmoja amlie kanzu ndugu yetu. Nani atamletea kanzu? Kanzu ambayo anaenda kumwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. At least akivaa kanzu anaona sasa ameshakuwa Muislamu. Kuna siku moja alisilimu bwana kule Kayole. Aliposilimu nikakutana naye baada ya 3 days. Akaniambia Sheikh, kaambia vipi unaendeleaje? Anasema mimi lakini ni Muislamu, lakini naona bado sijasilimu. Kamuuliza nini mbaya? Anasema sijavaa kanzu tangu nimekuwa Muislamu. Sijavaa kanzu. Sasa yeye anajua ukivaa kanzu basi ushakuwa Muislamu. Na kanzu sio Uislamu, lakini ni mavazi ambayo inapendeza na inaonyesha wewe ni katika dini ya Uislamu. Mtu mmoja amletee kanzu. Nani atanunua hiyo kanzu inshallah? Kisha nirudi kwenu nipate nani atanunua kanzu. Takbir. Takbir. Kijana mdogo mashaallah. Basi Duma chukua naye. Nani yuko hapa? Achukua naye aende amletee kanzu avae sahi sahi inshallah. Uislamu takbir. Sasa narudi kwenu. Ile kheri mlikuwa mnafanya kila siku kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya hii dini, nipate watu tano tu. Biblia isome, Qur'ani isome, watu wajue ukweli. Si sawa? Ukiona mtu anaweka Biblia kwa makwapa na kuhubiria, huyo anataka kukupoteza. Si ni kweli? Maneno mengi na hakuna evidence. Sisi mtu yoyote akitaka kuongea jambo, vitabu viko pale. Vitabu ndo vituelekeze kwenye njia iliyo sawa. Ukiona mtu hataki kutumia vitabu, anataka kukupoteza. Kwa hivyo karibu, huu mkutano uko every day, kila siku, kwa ajili ya kuonyesha watu ukweli, na ukweli unapatikana kutoka kwa vitabu, si ndio hivyo eh? Uislamu ni dini ya Mungu, dini nzuri. Hatupingi Yesu, sisi tunamwamini Yesu na tunamkubali Yesu, na ndani ya Qur'ani Yesu ametajwa zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina. Sikia Muhammad, sikia Isa. Isa ametajwa sana kwa jina, ingawa Yesu ametajwa mara 25 kwa jina. Zaidi ya hayo, kuna whole chapter inaitwa the chapter of Mary, Suratul Maryam. Kwenye Biblia hakuna injili ya Mariamu. Iko injili ya Mary? Si iko Mathayo, Marko, Luka na Yohana? Hakuna ya Mariamu, si ni kweli eh? Sisi tunamjua Yesu kuanzia mama yake, mama ya mama yake tunamjua, babu ya kuzaa mama yake tunamjua. Kwa hivyo Yesu ni mwenzetu, ni ndugu yetu, we know him in and out, tunamjua sana eh. Yesu namkumbuka Mary aliyemzaa Yesu, si anamzaa miraculously bila kuingiliwa, kwa njia ya kuleta ujumbe na Roho Mtakatifu, Ruhul Qudus. Ni kweli? Huyu Mary si alikuwa na baba na mama? Obvious, ni kweli? Anaitwa nani babake na mamake?
Mama
Eh? Biblia haikutaja, Qurani imetaja 3:31, Qurani 3:33. Sikiliza babake Maria Mary. Qurani imetaja baba na mama ya Mary.
Ya mambo
Mary mwenyewe amezaliwa kimiujiza kama Yesu. We know the history of Jesus from his mother. Hata kabla ya mama yake tulikuwa tunajua.
tatu ngapi mwalimu?
3:33 ndo aya ya mwisho natoa.
3:33.
Leo zimetoka kama plate number. Soma hiyo ndio ya mwisho.
3:33 inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu
3:33 ndio nafungia. Amemchagua Mungu Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imran
na kizazi cha Imran baba yake Musa na Imran mwingine
babake Musa na Imran mwingine aliye baba yake Mariamu.
ya mpe. Unasikia huyo? Baba yake Mariamu ametajwa ndani ya Qur'an, anaitwa Imran.
Hata mama yake pia ametajwa, anaitwa Mama Hana. Sasa ukituambia kuhusu Yesu tayari tunajua historia yake ya mababu zake. We know them by their names. So Yesu tunamwelewa, ni ndugu yetu, ni Muislamu. Tunashangaa nyinyi mnamchukua Yesu mara mnamfanya mwana wa Mungu, tena mnapandisha mnasema ni Mungu hasa. Si mnasemanga ni Mungu eh? Niliwahi kuuliza mchungaji swali akatoroka. Nilimuuliza nini, unajua? Si Mary ndo amezaa Yesu? Si ni kweli? Si Mary ndo amebeba mimba? Alipozaa Yesu akisema huyu mtoto wangu msiabudu yeye, msifanye yeye Mungu, mngepata Mungu? Unajua mchungaji alinijibu nini? Maria akikutukataza kuabudu Yesu tutapiga yeye. Kama unapiga Maria kwa sababu gani wakati mtoto ni yake? Basi kwa hayo machache, kesho kuja, sawa eh? Kuja kesho mapema, tayarisha maswali, enda ufikirie. Allahumma ashfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wa mauta almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Shukran jazila, barakallahu fikum.